Ndoto ya Mfalme Nebukadreza ni muhtasari wa unabii wa dunia. Nasi tunalie neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19. Waganga na wenye hekima wa Babeli walishindwa kutoa tafsiri ya ndoto kwa mfalme. Danieli kwa ufunuo wa Mungu ndiye aliyetoa tafsiri ya ndoto ya mfalme. Ndoto muhimu sana inayofunua historia na hatima ya dunia. Falme kuu nne zimefunuliwa kupitia madini yaliyotumika kutengenezea hiyo sanamu. Na madini hayo katika kichwa cha hiyo sanamu, kichwa kilikuwa na madini ya dhahabu yaliyowakilisha ufalme wa Babeli uliokuwa ni ufalme wa kwanza uliotawala dunia tangu mwaka 605 mpaka mwaka 538 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kifua chake kilikuwa na madini ya shaba yaliyowakilisha ufalme wa pili wa Umedi na Uajemi uliotawala dunia tangu mwaka 538 mpaka mwaka 331 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tumbo na kiuno kilikuwa na madini ya fedha yaliyowakilisha ufalme wa Yunani uliotawala tangu 331 mpaka mwaka 168 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Miguu yake ilikuwa na madini ya chuma yaliyowakilisha ufalme wa Rumi ya kipagani uliotawala tangu mwaka 168 mpaka mwaka 476 kabla na baada ya Yesu Kristo. Na Rumi ya kipapa iliyotawala tangu mwaka 538 mpaka mwaka 1798 baada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, hata ilipotiwa jeraha la mauti, nayo itarudia mamlaka yake, kwa maana jeraha la mauti litapona. Na vidole viliwakilisha mataifa 10, na nyayo za miguu yake zilikuwa nusu chuma na nusu udongo. Kanisa la Mungu kamwe halitashikana na uovu. Kisha nikaona jiwe lililochongwa bila kazi ya mikono, nalo hilo jiwe likaipiga hiyo sanamu, nayo ikavunjika vipande vipande. Na jiwe hilo likageuka kuwa milima mikubwa, nalo likaijaza dunia yote. Na hilo jiwe ndiyo ufalme wa Mungu, ambapo ufalme wa Yesu Kristo utakuja katika kipindi cha mwisho cha utawala wa mwisho ambao ni utawala wa nne wa Rumi, ambapo utawala wa Yesu Kristo ndio utakaovunja ufalme huo, nao ufalme wa Yesu Kristo ndio utakaosimama milele hata milele, nao kamwe hautatikiswa. Na katika falme hizo zote, ufalme wa Yesu Kristo ndiyo Yesu Kristo peke yake atakayetawala pamoja na waaminifu wake, na huyo Yesu Kristo ndiye atakayetawala dunia yote kwa ufalme huo, nao utasimama milele hata milele, na Yesu Kristo atakuwa ndiye mfalme wao, na wataishi maisha ya umilele, nao watatawala pamoja na Yesu Kristo katika maisha ya haki.